Chibaba anamwaga mwaga uno tu. Sio Awilo nilomzoea mimi ile Awilo tofauti kabisa ni.
Mm.
Mimi Baba Levo ndo chawa wangu, yani hata pale Wasafi kama vile hata singemwajiri hivi, angemwacha tu aendelee na udiwani wake. Bado nani pale naomuona?
Mm.
Lavalava au Mbosso?
Wewe unahisi Harmonize ana tabia gani ambayo anaonyesha kwa jamii?
Ya kawaida. Ya kawaida na sio, yani tabia yake anayoonyesha ni ya mapambo sana.
Mm.
Alafu kwa usanii ni itakiwi hivyo. Fanya kazi inyooke, ndio tunavyotaka sisi wa Tanzania.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi Harmonize kwamba afanyi kazi ya sanaa zaidi zaidi ni kujipamba pamba nini?
Fanya kazi sana. Kujipamba pamba sana ni mapambo mengi. Sasa kama mimi sijamuelewa kiufupi yani.
Mm.
Mimi sijamuelewa bado.
Wewe nyimbo hiyo umeipokeaje kwa mtazamo wako?
Yani nimeiona mara moja tu afu nikaiflash. Nimeangalia mara moja nikaiflash. Sijaelewa chochote alichoimba mule yeye yule Chibaba na mwaga mwaga uno tu. Yule Awilo naye sijaelewa kabisa yani. Kwanza Awilo ndo yule yule wa Kongo yani.
Wewe unahisi ni Awilo gani? Ni copy au ni Mm.
Mimi naona kama kopi vile. Sio Awilo nilomzoea mimi ile Awilo.
Mm.
Tofauti kabisa ni, tofauti. Sijaelewa.
Okay, wewe unahisi kitu gani ambacho kama Harmonize akikisikia sasa hivi na akisikiliza hii interview unahisi akifanye na aachane navyo vitu vingine?
Umeona kama naona kuna kiki na nilia ni. Kuna level wanafanisha ya msanii wa Nigeria Davido na Wizkid. Wanabifu tunavyosikia ni wanabifu, lakini tunaona wanafanya kazi.
Mm.
Hawaimbani imbani sana ni. Wanafanya kazi, wanaenda mjini fresh, maisha yanaenda. Sasa mimi ninachomshauri yani, aache mapambo mapambo ile, mi chawa wangu huyu. Mi chawa wangu huyu ni Chibaba ndo chawa wangu.
Mm.
Na Diamond na aache ile, mi Baba Levo ndo chawa wangu. Yani hata pale Wasafi kama vile hata singemwajiri hivi, angemwacha tu aendelee na udiwani wake, maisha yakaenda.
Mm.
Au angemtafutia hata issue nyingine tu kama kina Aristote, bwana mwanangu kaa hapa, fanya hichi uende mjini naye maisha yako yaende. Lakini sio ile kumweka njoo kaa hapa mwanangu ni we muda wote tu, yani kama kipindi kikipigwa mwanzo mwisho, kipindi kikianza ile saa 10 mpaka kinaisha, we nisifie mimi tu. Angemtoa amweke pembeni, watu waende mjini.
Mm. Kwa hiyo wewe unahisi huu uchawa ambao Baba Levo amekuja nao, maana uchawa umeanzia kwa Baba Levo.
Kwa Baba Levo, uchawa umeanza kwa Baba Levo. Baba Levo ndo kaanza kuleta ule uchawa ne.
Mm.
Mi chawa. Mi chawa. Na wengine tena amekuja kila mtu na ana chawa wake tena. Mpaka Babu Tale tena akasema kwa mjomba Magu, mi chawa Magu. Sasa nini tena uchawa nini? Fanya kazi maisha yaende.
Sawa sawa brother. Kwa hiyo wewe unahisi kabisa kwamba H Baba ni mtu sahihi kuwa chawa wa Harmonize? Wewe unahisi kipato cha H Baba na Harmonize kinafanana?
Sio sahihi. Sio sahihi. H Baba mkubwa kuliko hata huyo Diamond, H Baba mkubwa kuliko hata Harmonize.
Mm.
Yaani mkubwa sana, anaweza akajisimamia mwenyewe kama yeye, maisha yakaenda. Sijui umenielewa blaza?
Mm.
Anaweza akajisimamia kama yeye, maisha yakaenda, kaenda mbele kwa mbele.
Lakini H Baba yeye anakuambia yeye sio chawa, yeye ni msema kweli na asimamia ukweli wa Harmonize.
Ukweli upi sasa anaosimamia? Huo kumsifia mtu au?
Sio kumsifia, yeye anachosema kwamba Harmonize anaonewa, kwa hiyo yeye ni kama mtetezi fulani.
Mtetezi Yesu. Tunaamini mtetezi ni Yesu tu peke yake blaza. Au uongo?
True bwana.
Mtetezi ni Yesu. Yeye aache mambo ya utetezi. Wewe nani mahakama mpaka unatetea? Kama kaonewa si aende mahakamani bwana, mimi nimeonewa hivi hivi nataka hichi. Au kuna fungu lolote kule labda WCB kaliacha ni ambao walifanya yeye na Diamond. Nakuuliza sasa mtangazaji.
H Baba kwa maelezo yake kwa interview ambayo amefanya juzi kati hapo nyuma, anakwambia kuna vitu ambavyo Harmonize bado anadai pale pesa.
Ana share kama hivi sasa.
Ana share ambayo ameiacha pale.
Mimi maana cha kwanza nilisikia ile Zoom kwa walishare.
Mm. Mm.
Sasa sijajua kama kuna vingine kama ile alishare, ina maana kuna vingine watakuwa wameshare. Ndio maana hata ile Zoom zamani kwa inaitwa Zoom kama Zoom.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi na Zoom. Sasa ina maana watu wamegeuza upande yani. Wameongeza yani. Huu si akupo Zoom, sasa ngoja tuigeuze maisha yaende.
Mm. Mm.
Sasa kama anadai aende mahakamani aseme, bwana mimi nimekuja kwa kesi yangu ya madai na jambo moja mbili tatu, WCB na mimi kuna hisa zangu, ili mradi apate mali zake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akisema oh, baba Chibaba ndo mtetezi wangu mimi, ananitetea, bado hamna chochote, maisha yaendi hivyo.
Maisha haendi hivyo. Yeye anachotakiwa sasa hivi kama ana madai, kama kuna chochote kule kakiacha, aende mahakamani akafungue kesi ya madai. Ndio tunachotaka sisi mashabiki, mziki uende hivi.
Poa. Lakini kwa mujibu wa H Baba mwenyewe anasema kwamba Harmonize hataki kudai, hataki kusumbuana tena mambo ya kupelekeshana mahakamani.
Basi sasa kama hataki kudai sasa.
Yeye anachosema ni kwamba wamwache sasa, hata kama Harmonize ameamua kufanya mziki wake basi wamwache, wasimzonge mzonge sana.
Simzongezonge ndio anavyotaka yeye. Sawa.
Wewe unahisi kabisa WCB na mzonga mzonga Harmonize asifanye game?
Bado. Nani pale namuona? Lava Lava au Mbosso? Diamond au? Pale anomzonga mimi naona ni huyu mmoja tu. Ni ule chawa ule. Chawa wetu ule.
Baba Levo.
Baba Levo. Mimi lazima nipo pale pale, lazima niseme chawa wetu ule Baba Levo. Huyo ndo anomzonga zonga. Sasa kwa hilo mimi ninamshauri ndugu Nasibu, ili mradi tu tumwache ndugu yetu aende. Maana yule mwanetu tumemtoa mwenyewe Chitooli hapo. Kwa mjomba Mkapa. Amwambie tu Baba Levo punguza. Punguza kauli hizi sio. Au la tukutafutia hata kitu kingine ukae pembeni yani kuachana na hii. Maana kama sasa hivi ni balozi yani wa makampuni kampuni. Sasa ile tena inakuwa sio nzuri. Kampuni zilizokubalozi zina CV kidogo zinashuka. Wanaona mbona wamembalozi mtu mweu. Muhaho kama anavyosema muhaho. Ana haha. Kwa kidogo apunguze Baba Levo.
Wewe huoni kama unamchomea kibarua Baba Levo na ulaji wake?
Mimi simchomei kibarua. Simchomei, mimi sijamwajiri mimi pale. Mimi nashauri tu wale mabosi zake. Apunguze ule uhaho. Ana haha sana. Kwenye kipindi chao cha mgawa kile.
Watu hapa watajiuliza sana, watasema wewe labda ni timu WCB kama ulivyosema ni chawa wako Baba Levo.
Chawa wetu.
Labda utakuwa unaongea kutokana labda unawatetea upande mmoja. Iliweke sawa hili swala. Kwa mtazamo wako sasa hivi unahisi kabisa Harmonize anaenda kushika chati ya DiamondPlatnumz Tanzania?
Bado we nani namuona? Bado. Yaani kwamba ninamuona labda Mbosso kwa mbali sana, lakini Mbosso yenyewe naona da bado. Rayvanny da bado. Diamond atabaki kwa Diamond brother. Diamond atabaki kwa Diamond. Kwa sababu unasema Diamond alivyoanza kaanza hivi yani. Tangia ametoka ile kamwambie sijui amekuja, yani mbele kwa mbele. Mimi sijawahi kuona Diamond karudi nyuma ni. Tangia alivyoanza anavyonyoka kanyoka. Sasa wengine hawa wanakuja, wanadanki, wanarudi, wanadanki, wanarudi. Muziki hautaki hivyo. Wewe ukinyoka umenyoka, wewe twende, ndio hivyo. Unaelewa?
Okay brother, kwa unachosema kwamba labda Mbosso ndo naona kidogo anaweza kushika ile chati ya DiamondPlatnumz, lakini tunaona kabisa audio ya Harmonize au video kidogo ilikuwa inashabiana kuvunja record ya DiamondPlatnumz. Kwa mtazamo wako unaona hapo?
Hizo rekodi tu. Hizo rekodi tu zinavunjwa. Hizo rekodi tu mjomba, usikalilwa nini, zinavunjwa tu. Kuvunjwa kawaida hizo rekodi. Hata ukimvunja rekodi sawa. Lakini yeye maisha yake yanaenda, anapata ugali wako ndio chooni.
Okay, tuje kwenye upande wa mahusiano. Diamond kipindi fulani alivuma sana kwenye mahusiano, mara ametoka na huyu, mara huyu, mara kampa ujauzito huyu. Lakini sasa hivi tunakuja kwenye swala la Harmonize leo, mara huyu, mara kuchukua, mara sijui yai na kuku na yai lake, mara hivi na hivi. Wewe kwa upande wako unahisi kabisa Harmonize anatengeneza attention ambayo nyuma Diamond alishaitengeneza?
Sasa Diamond tension yao kwa tengeneza zamani ile, tuweke maisha yaende. Sijui umenielewa. Harmonize ameanza na Wolper. Pale kidogo nilimwona kama vile alienda. Sababu nayo yule dada shangingi nini jitu la kwenda kwenda nini fresh, hata mwenyewe analitamani. Sisi nasema moyoni bwana. Nzuri yani jicho jicho ukiliangalia toto limepanda la Kichaga. Kaja kwa hapo pale kaja kwa Sara.
Yeah.
Kaja kwa Sara kidogo nikaona huyu mtu wetu wa show za pilau zile Italia. Maana tunamuona ona, tulimuona. Ila tukasema sio kesi, mdogo wetu atakaende mjini Kitonga, si unajua tena. Mbona hata Diamond kwa wema aliseleleka. Kwa Pecharolo hivyo hivyo na. Ila hapa sasa hapo kuja hapa. Kweli. Mtu mzima Kajala, mama la mama.
Kajala we.
Hata Mondi pia alitulia kwa Zari. Kwa na watoto wanne, watatu.
Tulia, ila fresh, maisha yalienda. Anachotakiwa sasa sio kama mbaya dada, dada mzuri. Ana shepu lake mjini, tako tako. Anachotakiwa wakae chini washauriane, mpenzi wangu, mume wangu, hapa tufanyeje? Hapa sasa hivi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sijui umenielewa? Ehe, achana mambo ya kikikiki haya. Kama kuna kitu kimoja kamshauri ni kizuri sana, ile kusuka nini, kuweka mitindo ile mibleach nini. Kaambia achana naye bwana, usisuke wala nini. Sasa hivi wenyewe dongo lako, panki lako, unapendeza vizuri tu, yani afu hata anakujua wewe kweli Harmonize, wewe ndo Harmonize. Lakini hiyo kusuka suka, mara umeweka hivi, mara kesho umeweka hivi, sijui nini, inakuwa haipendezi.
Haipendezi.
Pale kidogo kamshauri sana anavyoona, amshauri na vingine, anamuongezee vingine, kuachana nao. Wewe fanye wapotezee tu maisha yako yaende na wewe. Hiyo kubishana bishana hiyo sio nzuri.
Huu msemo wa kusema anakula kuku na yai lake, wewe kwako unaonaje?
Yule si mwanae. Mwanae akikaa nini? Baba vibao nini wanacheka cheka. Sasa kidogo watu ile picha pwe. Dushilawadu vipicha twe. Wameviposti tena. Haraka mle kumbe hamna, kijana tu ule bwana. Kijana hawezi. Mimi namuamini kwa hilo, hawezi. Kama mama mtamu mtamu tu mama. Hawezi akataka kuonja na utamu wa mtoto. Hawezi. Hilo mimi namkatalia ni pinga pinga. Hiyo anataka kula kuku na mayai yake? Hamna, hawezi.
Ingawa wewe ni timu WCB lakini umemtetea kwenye upande huo. Kwa hiyo unahisi kabisa Rayvanny alifanya makosa sana kuvujisha vile vitu ambavyo sio sahihi kwa Harmonize alivyovifanya.
Sasa hapo ndio ndipo kwa kutaka mtangazaji. Rayvanny kama Rayvanny, sababu ni kuu. Yule kweli alikuwa ni mtu wake. Sijui umeelewa? Ile kisirisiri nini wamekupiga maji yao, akopona nani sijui msanii wa kike. Maji yao nini, bahati mbaya wameposti nini, chuma imeenda mjini. Watu kuiona nini, Mobeto akaposti. Kuposti ile picha imeenda mjini huku na huku. Watu wakajua huyu kweli goma lake. Lakini sasa goma lake imekuwaje? Na huyu mwanafunzi na yule sasa ashamaliza form 4 au form 5, alikuwa ashamaliza shule. Ni sawa pale ana maamuzi yake mwenyewe kama kijana kafikisha miaka 18 tayari anajitambua ni ana upeo wake. Hata serikali yenyewe inakuruhusu kuwa ni mkubwa sasa.
Kwa unachosema kwamba Rayvanny alikuwa na mahusiano na Paula.
Alikuwa na mahusiano na Paula.
Sasa hili swala lilikujaje mpaka kwa Harmonize na akaamua
Sasa Harmonize yule bi mkubwa kajazwa maneno, we mwanao anasoma unamwachia anarukaruka na danki danki. Mpeleke polisi ule. Kweli mama akachukua akili yake, kameza mate ya akili, kamchukua akamweka mwenzake ndani tu. Sasa pale kilichotakiwa Harmonize angemshauri bi mkubwa, bwana huyu mkubwa sasa hivi. Hata Justin Bieber kipindi hicho alikuwa bado mdogo, alikuwa amiliki gari, ana hela kabisa kununua gari, lakini alikuwa amiliki, anaruhusiwa kuendesha. Alipofikisha miaka 18 kaambiwa baba endesha. Si umeelewa? Maisha yakaenda. Kwa hiyo angetakiwa pale Harmonize sasa amshauri, bwana achana nao. Huyu mkubwa tu, cha msingi tumchukue mwanetu tukae naye chini tumshauri. Kama kumfundwa tumfunde sisi ndani kama bado hajachezwa. Ndio hicho angetakiwa mshauri mwenzie.
Okay, turudi kwa mzazi wa Paula Kajala, P-Funk. P-Funk Majani juzi alitufanya naye mahojiano na P-Funk akazungumza kabisa akasema Paula Kajala hamsikilizi baba. Na ikafika kipindi mpaka Paula Kajala akasema mimi sio baba yangu wewe P-Funk. Sawa? Na P-Funk akazungumza ile kitu. Umeona? P-Funk akazungumza kabisa hicho kitu akasema yule mtoto anahitaji laana kabisa. Ikiwezekana nitaweza kumpata laana kwa sababu hanisikilizi. Kwa sababu walishakaa na wameongea sana haya mambo ya mitandao yaache. Wewe kwa upande wako kama mzazi alifanya vile na alisema vile, kwa upande wako unahisi ni sahihi mzazi kuongea vile?
Mzazi sio sahihi kuongea vile. Sio sahihi. Laana kitu kingine babu. Wewe utamwambia tu nitakupa laana, lakini tayari ishaenda pap. Kimwona mwana anavyoteseka utaona hapana. Bwana Mungu msamee huyu. Yaani mwenyewe utamuomba Mungu tena amsamee. Kwa dhambi, yani laana kitu kingine.
Okay brother, unaweza ukatupa majina yako fresh hapa watu wa share love na wewe.
Mimi naitwa Bakari Daudi Musa.
Okay, Bakari Daudi, unatumia mitandao ya kijamii nini?
Natumia.
Facebook huko watu wako
Facebook da na miezi mingi sijaingia. Mimi Insta tu kidogo ndo naingia. Ukinisearch Bakari Daudi utanikuta tu kule.
Insta kwenye umbea umbea.
Kwenye umbea umbea huko. Huko huko.
Okay. Tulikuwa na mwanzo mwisho na hapa na Bakari Daudi ambaye tumeshow love na story mbili tatu. Kuna vitu vingi ambavyo umeweza kuvimaster hapo chini, unaweza ukasubscribe hapo chini kuna alama nyekundu ukapata notification ambazo tunakuletea hivi punde kila siku. Habari.